Baba Karobo alichomwambia Mdoli kwamba huyu Kizibo ana roho mbaya sana kama Sonia, ni wazi kwamba ni ukweli, anamfahamu kabisa vizuri kabisa. Hii imejidhihirisha juu jinsi alivyokuwa akimfanyia ishara ya vitu alivyokuwa akivifanya, lakini pia na mawazo aliyokuwa akiyawaza, jinsi alivyofikiria kwamba kwa jinsi ulivyomsikiliza ni wazi kwamba Baba Karobo anamfahamu vizuri sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo kajichanganya sana, kaingia kwenye sehemu ambapo hapafahamu kabisa. Hapa namaanisha kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba tunafahamu Mdoli analindwa sana na huyu ambaye ni Kisoda, lakini pia kwa jinsi ambavyo Karobo alivyomuona, hii inamaanisha wazi ni kwamba itabidi aweze kumwambia moja kwa moja Kisoda ili kusudi waweze kuona namna gani ya kufanya, kwa sababu ile ishara inaashiria kitu kibaya sana. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba ye mwenyewe ambaye ni Kizibo kaona kabisa na kagundua kabisa kwamba hapa ameweza kuonekana. Na imani kubwa huenda ukawa unatamani kabisa kuweza kujua ni kipi ambacho kitajiri. Nikwambie tu kwamba karibu na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Lakini kitu kikubwa sana ni mimi kuweza kufahamisha juu ya kipi ambacho kinakwenda kutokea. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe upande wa kulia kwa chini kidogo hapo utaona sehemu imeandikwa subscribe, maneno yenye rangi nyeusi, basi bonyeza hapo, itakuwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, lakini pia nikujuza ni kipi ambacho kinachojiri, lakini pia nikupa updates na mwisho wa video hii kuweza kutazama episode inayofuata tuweze kujua ni kipi ambacho kitakachojiri. Basi nikualike. Tumeweza kuona katika hatua hii iliyopita sini kadhaa, hasa sini kubwa ile ambayo iliyoishia ambapo tulipokuwa pale kwa upande wa jinsi ambavyo sherehe ilivyokuwa imetamatika, ambapo ukijaribu kutazama ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo ni kwamba yeye roho yake tu ni mbaya, ni kwamba hataki kuishi na Fasheni, sio kwamba ana hamu ya kuweza kuishi na Fasheni, ndio hivyo. Lakini pia anachokitaka kama ataishi na Fasheni, basi yeye ndio amuongoze, yani inamaanisha au anampangia kila kitu. Hapa anamaanisha anataka hata Fasheni aweze kupika, adeki nyumba, amfulie nguo, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hiyo ndio mipango ambayo ipo kichwani mwa huyu ambaye anafahamika kama Kizibo. Hicho ndicho kichwani kwake kilichopo. Kwa hivyo ni kitu ambacho ukijaribu kutazama ni kwamba hakiwezekani kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inapelekea ni kwamba ndoa yake isiweze kuishi vizuri kabisa. Lakini tumeweza kuambiwa kwamba huyu ambaye ni Baba Karobo anamjua vizuri kabisa mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri pia. Sasa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ndoa imefungwa, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba maisha ni mapya ya Fasheni pamoja na mke wake Nasra, rasmi ni mke na mume, ambapo hakuna pingamizi lolote lile. Maana hakuna shida kabisa ambayo inaweza kujitokeza kwa masuala ya kisheria na nini, vyote kila kitu kipo sawa. Lakini je, maisha yatakuwaje hapo mbeleni? Maisha yatakuwa na changamoto kubwa sana, hasa kwa jinsi ambavyo ukijaribu kutazama ni kwamba huyu Nasra ana mtoto lakini Fasheni hana mtoto. Hapo inakuja kuwa shida ya kitofauti kabisa. Basi hiyo ni moja kati ya updates ambao utapata nafasi ya kuweza kuifahamu hapo mbele zaidi. Lakini pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa kuna kitu kipya ambako kanatokea hapa. Updates kamili hapa ni Kalo pamoja na yule rafiki yake na Mr. Lahasa. Tukumbuka kwamba Mr. Lahasa alifariki, lakini pia Kalo kabakia. Tumeweza kuona jinsi alivyokutana na Lemi, anakutana na changamoto kubwa sana. Lakini kama kawaida Kalo ni mpambanaji, yeye ana mgahawa akafungua, anauza zake chakula. Lakini pia ukijaribu kutazama mazungumzo ya huyu rafiki yake pamoja na Kalo, inaonyesha wazi kwamba kuna kitu cha kitofauti, hasa kwa upande wa swala zima la kimapenzi. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kipo cha kitofauti ambacho huenda kwenda kutokea. Hapa namaanisha huenda wakatamaniana kimapenzi, na hii inakwenda kutokea punde si punde baada ya mazoea, kupeana namba na nini, ukaribu unapongezeka. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka niweze kufahamisha ni kwamba kuna vurugu kubwa inakwenda kutokea sana, hasa kwa huyu Kalo. Ukweli ni kwamba hafahamu kabisa kwamba yule Patronize kama ni dada yake ni Dadake ni Lemi, hafahamu kabisa. Atakuja kufahamu pindi atakapofika nyumbani pale na kushangaa kwamba Lemi yuko hapa, kitu ambacho kitawatia wasiwasi kweli kweli na kuleta vurugu, sintofahamu kubwa ambao itakayojitokeza. Ukweli ni kwamba hafahamu kabisa kwamba yule ni dada yake ni Lemi, hafahamu kabisa. Atakuja kufahamu mambo yakishakuwa makubwa. Lakini tumeweza kuona tukio kubwa lingine ambalo limejitokeza ni kwa upande wa kitu kikubwa, ni kwamba tumeweza kuona kwamba kuna mipango ambayo ipo ambao Kizibo ambao Kisoda anaisimamia kuweza kuhakikisha wanamrudishia yule baba mdogo Mkumbi macho aweze kuona vizuri. Lakini ni kwamba baba mdogo Mkumbi baada ya kurudishiwa macho, basi anakwenda kuendeleza vita ile ile, anakwenda kuja kuleta usumbufu mkubwa sana. Kitu kingine ni kwamba hapa tunakwenda kuona jinsi gani ambavyo itakavyokuwa hasa kwa swala zima la Kizibo, ambapo Kisoda rasmi itabidi aweze kuja kutoa msaada kuweza kusaidia swala hili, maana ni la kitofauti zaidi kwa jinsi ulivyotazama. Ukija kutazama ni kwamba utagundua pale kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo ambacho inabidi kiweze kushughulikiwa, kwa sababu huyu ambaye ni Kizibo hapendi kabisa hafla hii juu ya swala zima la jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea. Labda nikukumbushe kabla kuna katika ile hatua wakati ule Baba Karobo alivyokuwa akidondoka, akiumia, akifanyeje, kuna wakati Mdoli alivyokuwa akimletea chakula pale, na kipindi ambapo huyu ambaye ni Kizibo alikuja pale nyumbani, kulitokea vita hadi ikafika hatua kwenye kutoa msaada, yani huyu ambaye ni Kizibo anamnyanyapaa, anataka asimsaidie Baba Karobo. Kwa pale utagundua kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatia tamthilia hii, basi kuna kipande ambacho kilikuwa kinazungumzia hali hiyo ambayo ilibua sintofahamu na kuleta msisimko wa kitofauti kabisa. Hii ndio inakuja kuunganisha hapa kwamba huyu ambaye ni Kizibo sio mtu mzuri. Kwa hivyo kama hapa Mdoli inabidi aweze kujifunza na kujua na kukumbuka yale yaliyotokea, kwamba kile kipindi alikuwa akisukumwa asimsaidie Baba Karobo, itokea vita na wakatukanana, lakini leo hii ndio inakuja kuwa hivi. Lakini yote kwa yote ni kwamba Kizibo hapo hawezi kafua dafu. Kuna mengi sana ambayo unahitaji kuweza kuyafahamu hasa kwa Sonia, lakini pia kwa Kisuzio, mengi kabisa tunahitaji kuweza kuyafahamu, kujua ni kipi kitajiri. Basi yote kwa yote tutakwenda kukutana katika hatua inayofuata. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Pia kama unatamani uweze kupostiwa mapema kabisa hii hatua mpya, basi tuambie kwenye comment. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hii yote ni sababu ya wivu tu. Ukweli ni kwamba Kizibo hajafurahia kabisa kuweza kuona hili tukio.
Kuona ndoa ya Nasla pamoja na Fasheni wakifunga ndoa ni kitu ambacho kimemuumiza sana na kupata hasira. Bahati nzuri kaona jiwe pembeni, akaona sio mbaya aweze kulitupa jiwe hilo. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, hasa ukijaribu kutazama kwamba je, maisha yatakuwaje ya sasa ya Kizibo kutokana na hili ambalo anataka kuweza kulifanya, kwa sababu ukweli ni kwamba kitu ambacho anataka kukifanya ni kitu ambacho sio cha kiungwana kabisa. Lengo ikiwa ni kwamba amepelekwa hapo aweze kujifunza, aweze kujutia juu ya yale yote aliyoyafanya, kwa sababu yote anatokea alikuwa akiona jinsi gani ilivyokuwa. Ukweli ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo, kiukweli tabia zake zilikuwa sio nzuri, hususan katika upande wa kujibizana na mwanaume. Kuna wakati mwanaume anapokuwa aidha ametoka kupambana kutafuta pesa na nini, pale ambapo aidha anapokuwa na stress nyingi sana, inabidi utumie njia ambayo ni ya kitofauti, hasa pale unapoona aidha na makosa, aidha una wasiwasi na yeye, hususa kama ni umemwona na mwanamke fulani, basi kuna namna jinsi ambavyo inahitaji uweze kuongea naye. Pale ambapo utatumia njia ya kitofauti zaidi, pengine unaweza kusababisha mambo mengi na makubwa zaidi ya kitofauti. Hao ndio ambao wamemkuta. Sasa hili Baba Karobo pamoja na Mdoli wakasema ni vyema waweze kumpeleka moja kwa moja aweze kuona na kuweza kujifunza ili kusudi makosa aliyofanya asiweze kuyarudia hata kwa mara nyingine. Lakini hii imekuwa ni tatizo kubwa sana, kitu ambacho kinakwenda kumpelekea matatizo makubwa sana huyo ambaye ni Kizibo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumza na kupata uchambuzi kwa kina, tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Lakini kubwa zaidi, kikubwa sana ni kukufahamisha juu ya yale ambayo yanakwenda kujiri, matukio gani ambayo yanakwenda kutokea katika hatua inayofuata. Basi karibu, na hapa nakwenda kuelekeza na kukufahamisha juu ya kipi ambacho kinachojiri katika hatua inayofuata, lakini pia tukipata nafasi ya kuzungumza kwa kina hususan katika upande wa matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ilivyokuwa maisha ya uhalisia, lakini tukio zima ambalo limeibua hisia nzito kabisa, hisia nzito ni tukio la Kalo ambaye kwa sasa anafukuzwa pale. Kikweli ni kwamba tuliambiwa kwamba walikuwa na mtoto na walizaa mtoto na Mr. Lasa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Hapa tunaambiwa kwamba hawakuwa na mtoto yoyote ule. Sasa hii imekaaje? Hii ipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa hiyo familia inaonekana kabisa, wa familia hiyo inaonyesha kabisa wazi wanataka mali, yani hawaambii chochote zaidi ya mali, ndicho kitu wanachokitaka. Wanataka waweze kuuza nyumba mapema kama milioni mia ngapi, milioni 20, milioni 100, milioni 60. Wakishauza nyumba basi waweze kugawana, kila mtu aende na pesa yake mbele kwa mbele. Hicho ndicho kitu pekee ambacho wanachokiwaza. Kwa hivyo mambo mengine yote ambayo yako hapo hawawezi wakakubaliana nayo kabisa. Hicho ndicho ambacho kipo. Sasa kupitia hili basi linakwenda kuleta wasiwasi mkubwa sana kwa upande wa Kalo. Ni vyema Kalo angeenda zake, kwa sababu tayari ameshaanza kutiliwa mashaka na kuweza kuambiwa maneno kidogo ambayo kihisia yanaumiza sana, kwamba aidha yeye ndio akasababisha aidha afariki. Anaambiwa maneno haya ni maneno yanaumiza na yanakashifu sana, kwa sababu muhusika Lasa kapata ajali, alipata ajali. Sasa inakuwaje kuwaje tena naambiwa maneno haya? Ni maneno ambayo ukiyasikiliza basi inabidi bora tu uende zako, achane nao, kwa sababu ukiendelea kung'ang'aniza hapo. Lakini kama aidha ana viambatanisho, kiukweli ni kwamba viambatanisho hana, kwa sababu hapo awali alikuwa akiishi Mr. Lasa alikuwa akiishi na Lemi. Aidha Lemi ndio anaweza kawa na viambatanisho, lakini kuhusiana na Kalo nadhani hana kabisa viambatanisho. Hapa anamaanisha nyaraka za ndoa na nini ambazo aidha kama akizipeleka mahakamani basi zinaweza zikawa msaada fulani hivi wa kipekee ambao unaweza kusaidia kwa kiasi fulani hivi kuleta kitu fulani cha kitofauti. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mambo ni mengi kweli kweli ambayo yapo, lakini kitu cha msingi ni kwamba hapa tutafahamu mengi zaidi, lakini Kalo anakwenda kuondoka. Hayo ndio anaokwenda kujili kwa sababu ameweza kukaliwa kikao kizito sana. Sasa katika tukio zima lingine ni la Baba Mdogo Mkumbi. Baba Mdogo Mkumbi sasa hivi anahangaika sana na ujaribu kutazama ni kwamba hawa kisuzio na nini. Lakini katika hapa kuna mistake ambazo zinafanyika ambazo kidogo zinakuwa ni za kitofauti zaidi ambazo zinatuchanganya watazamaji, na hili itabidi Baba Juani aweze kulisikiliza.
Story script writer aweze kutufafanulia vizuri. Kwa kuwa sisi ni wachambuzi, tukumbuka issue nzima ya Joani. Ukumbuka pale mamake na Joani aliporejea kidogo ilileta mtafaruko fulani, na hii inakuwa ni moja kati ya issue ambayo inabidi waweze kuisolve mbeleni katika hatua inayofuata. Kwanza kabisa tuliweza kuona huyu ambaye ni Bamdogo Mkumbi akimwagiza Kisuzio aende akahakikishe anagombanisha penzi la Mdoli. Sasa hapa inaonyesha wazi kwamba Kisuzio hajui kabisa kilichotokea, na tunakumbuka kabisa wakati anapewa upofu Kisuzio alikuwepo, na tunakumbuka ni miongoni mwa tunakumbuka Kisuzio aliona na alijua kabisa kilichojiri ni kwamba aliagizwa aweze kwenda kuhakikisha anamchukua Baba Karobo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo yuko kwenye harakati. Kwa hivyo hapa moja kwa moja hatujui maana yake, lakini nikwambie tu kwamba hapa imebidi iwe hivi ili kusudi huyu ambaye ni mama, huyu ni Mama Karobo asiweze kumshtukia mapema na kuweza kumgundua kwamba aidha alikuwa na lengo fulani la kitofauti. Kwa hivyo ameamua ashirikiane naye. Kumbuka mipango yake, ashirikiane naye, mwisho wa siku aweze kumgeuka. Sasa hapa bado kuna kazi kweli kweli, kwa sababu kazi ilipo ni pale kwa upande wa Kisoda. Kisoda ndiye atakayewaumbua hawa wote, kama alivyosaidia jinsi gani mapema kabisa huyu Mama Karobo alivyoenda kuweka dawa pale, hivyo hivyo nakwenda kutokea na kwenda kusaidia. Lakini Bamdogo Mkumbi kwa sasa anahangaika sana, lakini mwisho wa siku baada ya mateso haya yote Kisoda atakuja amsaidie amtoe kwenye hayo matatizo, lakini anahitaji tu aweze kuona akiwa anajutia. Anachokitaka tu ni ajutie. Baada ya kujutia basi mambo yote yatakwisha. Ndicho kitu ambacho anakihitaji na anakitaka. Sasa mambo ni mengi kweli kweli. Tunakuja katika sini ya mwisho ya sherehe ambayo hapa nitakufahamisha. Ukweli ni kwamba hapa basi tumeweza kuona je, ni kipi ambacho kinakwenda kujiri. Ukweli ni kwamba baada ya kuokota hilo jiwe, basi Baba Karobo itabidi aweze kumkamata huyu, aweze kumkamata na kumfanya asiweze akarusha hilo jiwe, kwa sababu hilo jiwe linaweza likawa na madhara kwa wote hapo walioko hapo nyuma. Kwa hivyo itabidi aweze kumshika mapema mikono na kuweza kumkamata ili kusudi asiweze kuruhusu hili swala likatokea, issue ambayo inaweza ikasababisha madhara hapo. Kwa hivyo hilo ndio tukio ambalo linakwenda kutokea hivi karibuni. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi, lakini pia hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, ni kipi ambacho unahisi hapa? Namaanisha kwamba huyo ambaye ni nani Kizibo aweze kufanya baada ya hili swala kuweza kutokea. Je, afanye kitu gani kuhusiana na ndoa yake? Sina ziada, asante kwa kuwa na mimi. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Hii yote ni sababu ya wivu tu. Ukweli ni kwamba Kizibo hajafurahia kabisa kuweza kuona hili tukio. Kuona ndoa ya Nasla pamoja na Fasheni wakifunga ndoa ni kitu ambacho kimemuumiza sana na kupata hasira. Bahati nzuri kaona jiwe pembeni, akaona sio mbaya aweze kulitupa jiwe hilo. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, hasa ukijaribu kutazama kwamba je, maisha yatakuwaje ya sasa ya Kizibo kutokana na hili ambalo anataka kuweza kulifanya, kwa sababu ukweli ni kwamba kitu ambacho anataka kukifanya ni kitu ambacho sio cha kiungwana kabisa. Lengo ikiwa ni kwamba amepelekwa hapo aweze kujifunza, aweze kujutia juu ya yale yote aliyoyafanya, kwa sababu yote anatokea alikuwa akiona jinsi gani ilivyokuwa. Ukweli ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo, kiukweli tabia zake zilikuwa sio nzuri, hususan katika upande wa kujibizana na mwanaume. Kuna wakati mwanaume anapokuwa aidha ametoka kupambana kutafuta pesa na nini, pale ambapo aidha anapokuwa na stress nyingi sana, inabidi utumie njia ambayo ni ya kitofauti, hasa pale unapoona aidha na makosa, aidha una wasiwasi na yeye, hususa kama ni umemwona na mwanamke fulani, basi kuna namna jinsi ambavyo inahitaji uweze kuongea naye. Pale ambapo utatumia njia ya kitofauti zaidi, pengine unaweza kusababisha mambo mengi na makubwa zaidi ya kitofauti. Hao ndio ambao wamemkuta. Sasa hili Baba Karobo pamoja na Mdoli wakasema ni vyema waweze kumpeleka moja kwa moja aweze kuona na kuweza kujifunza ili kusudi makosa aliyofanya asiweze kuyarudia hata kwa mara nyingine. Lakini hii imekuwa ni tatizo kubwa sana, kitu ambacho kinakwenda kumpelekea matatizo makubwa sana huyo ambaye ni Kizibo. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumza na kupata uchambuzi kwa kina, tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini kubwa zaidi, kikubwa sana ni kukufahamisha juu ya yale ambayo yanakwenda kujiri, matukio gani ambayo yanakwenda kutokea katika hatua inayofuata. Basi karibu.
Na hapa nakwenda kuelekeza na kufahamisha juu ya kipi ambacho kinachojiri katika hatua inayofuata, lakini pia tukipata nafasi ya kuzungumza kwa kina hususan katika upande wa matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ilivyokuwa maisha ya uhalisia, lakini tukio zima ambalo limeibua hisia nzito kabisa, hisia nzito ni tukio la Kalo ambaye kwa sasa anafukuzwa pale. Kikweli ni kwamba tuliambiwa kwamba walikuwa na mtoto na walizaa mtoto na Mr. Lasa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Hapa tunaambiwa kwamba hawakuwa na mtoto yoyote ule. Sasa hii imekaaje? Hii ipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa hiyo familia inaonekana kabisa, wa familia hiyo inaonyesha kabisa wazi wanataka mali, yani hawaambii chochote zaidi ya mali, ndicho kitu wanachokitaka. Wanataka waweze kuuza nyumba mapema kama milioni mia ngapi, milioni 20, milioni 100, milioni 60. Wakishauza nyumba basi waweze kugawana, kila mtu aende na pesa yake mbele kwa mbele. Hicho ndicho kitu pekee ambacho wanachokiwaza. Kwa hivyo mambo mengine yote ambayo yako hapo hawawezi wakakubaliana nayo kabisa. Hicho ndicho ambacho kipo. Sasa kupitia hili basi linakwenda kuleta wasiwasi mkubwa sana kwa upande wa Kalo. Ni vyema Kalo angeenda zake kwa sababu tayari ameshaanza kutiliwa mashaka na kuweza kuambiwa maneno kidogo ambayo kihisia yanaumiza sana, kwamba aidha yeye ndio kasababisha aidha afariki. Anaambiwa maneno haya ni maneno yanaumiza na yanakashifu sana, kwa sababu muhusika Lasa kapata ajali.